Kijana analala kitandani, hata kufua shuka hawezi.
Amen.
Shuka ukiangalia imebadilika mpaka rangi.
Amina.
Unajua huyu mikono imefungwa.
Kabisa.
Hapo anapoishi hata kupafagia, kuchukua ufagio tu atoe uchafu hawezi.
Amen. Amina.
Wewe si ni shahidi?
Kabisa baba.
Angalia hata vijana wako kule nyumbani.
Amina.
Ukiingia kwenye chumba chao utafikiri ni sehemu ya gym.
Amen. Kabisa.
Jasho linanuka mpaka kwenye ukuta.
Amina.
Godoro mpaka limekuwa rangi nyeusi.
Amina baba.
Kijana hata kwenda bafuni anajiuliza.
Amen.
Sema amen.
Amina baba.
Akipita karibu yako ni kikwapa.
Amen. Yes.
Unajua huyu hajaoga siku tatu.
Kabisa kabisa.
Mikono milegevu.
Amen.
Akitaka kwenda kuoga anazuiliwa.
Amina.
Anakuwa mzito. Sema amina. Na mikono ikiwa milegevu, hata kwenye utoaji wa sadaka hawezi kutoa.
Amina. Amen. Amina baba.
Hawezi.
Amina.
Hata akipata kutoa afanye jambo la maendeleo, aseme natoa ninunue hichi kiti, anunui.
Amen.
Kwa sababu mikono ni milegevu.
Amina.
Anajua kabisa shati limechoka, na kila siku anapita karibu ya nguo na pesa anayo mfukoni, anunui.
Amina. Amen. Amina. Amen. Kabisa kabisa baba.
Unajiuliza huyu ana masharti na hii nguo?
Amen.
Kumbe ni mikono milegevu.
Amen. Asante baba, tunakuelewa kanisa. Makofi kwa Yesu. Yes.
Sema amen mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina baba.
Ukishamuona mtu hata katika kuvaa anashindwa, ujue huyu anahitaji maombi ya mikono.
Amen. Amina.
Utakuta anaparangana kumwaga zege, anachimba mitaro, pesa anapata vizuri, lakini pesa yake anayepeleka kwenye mambo yasiyofaa.
Amen. Amina.
Anaenda kununua wamama.
Amen. Amen.
Sema amen. Anaenda kufanya starehe ambazo hazimsaidii.
Amina. Amina.
Inakuwa mikono ni mepesi tu kuhonga.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Hebu sema hapo pana subira ya watakatifu.
Pana subira watakatifu baba.
Ukimtazama stuli hana.
Amen.
Ukimtazama nyumbani kwake hapaeleweki.
Kabisa.
Ukimkuta saa zote anakuambia kodi, kodi, kodi.
Amen. Amen.
Hii kodi ni milioni ngapi?
Kodio. Amen. Amina.